Makubaliano ambayo mlikubaliana, kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano ilipaswa Januari 30 Yanga wawe wameshawapatia pesa ya uhamisho wa Aboutwalib Mshery. Pengine sasa wao wamejibu vipi mpaka hivi sasa Yanga?
Nadhani tumekuwa kidogo shida mawasiliano kati yetu na Yanga, tofauti na vile ambavyo tulikubaliana awali. Sasa klabu kubwa hii kujibishana kwa vyombo kama hivi si vizuri sana, lakini sisi tunaomba tu kwa vile ambavyo makubaliano yalivyofikiwa, basi watekeleze ili mambo yawe sawa sawa, sisi roho zetu ziwe sawa na wao waendelee kumtumia Aboutwalib Mshery. Lakini tunaonekana sisi ndio tunapata shida sasa, tuna haha kuwatafuta wao baada ya wao kututafuta sisi, kututimizia kile ambacho kilitakiwa.
Kwa hiyo Yanga wamemaliza shida yao, ndio maana wanaona kama nyinyi si kitu.
Maana tunafikia mahala unachoka, na sisi tunafika mahala maana kama tunabembeleza, wakati wao sisi tuliwaruhusu kwa roho nyepesi sana, nenda Aboutwalib kafanye kazi, tunakupa makubaliano kwamba Yanga wangetimiza yale ambayo tumekubaliana na Yanga, lakini mpaka leo tunavyozungumza imekuwa kidogo tofauti.
Hatua gani sasa wa TFF ama mtatua siputa 40?
Lakini si jambo zuri sana wetu kama na michezo. Nadhani tu hili limefika kwaona watatekeleza haraka, nadhani watatekeleza. Tutakuwa pole kuona na hatua ambayo wataichukua. Babu tulishamaliza na kutoa baraka kwa Aboutwalib Mshery kwenda Yanga, lakini matakwa ya Yanga mpaka sasa kwa kile ambacho tulikuwa hii. Sasa sisi tuna mshangao kidogo wenzetu hawa, tunachowaomba tu basi kwa ujumbe huu mpaka kufikia hapo tumesha namna ile tunapigana pigana chenga, Waswahili wanasema. Sasa si jambo zuri sana, sisi tunawaamini na tunawapenda, hebu watutekelezee yale, alafu mambo yawe sawa sawa.
Kwa hiyo mnawapa siku ngapi Yanga hayo mnayahitaji?
Unajua sisi klabu yetu ndogo sana, na sisi kama chuo tumetoa vijana wengi kwenda Yanga, vijana wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo tutegemeane, tunapokubaliana jambo basi walitekeleze, tunapokubaliana jambo walitekeleze. Nasi tuna babu na kwamba waangalie makubaliano yaliyofikiwa yatekelezwa namna gani.
Ni klabu ndogo sana. Tobias Kifaru wanakati, inawezekana vumilia sana kufika shingoni, basi wafikishe ujumbe ambao pengine moja ama nyingine tiona wafunguka juu ya lao la golikipa huyu Mshery, na mpaka hivi sasa bado baadhi ya yale makubaliano hayajakamilika. George Ambangile, Yanga wao kwa mujibu wa Kifaru nadhani umemsikia.
Yanga wenyewe anasemaje? Mimi siwezi kucomment mpaka nimsikie mtu wa Yanga.
Ndio. Basi sawa, kesho tutasikia.
Kwa sababu naweza ukasema jambo hapa afu mtu wa Yanga naye akaja na upande mwingine wa hadithi. Kwa hiyo ikawa ngumu yupi ambaye unachagua kumwamini. Kwa sababu katika issue ya
Uzuri tumemtafuta Bumbuli, amesema kesho atalitolea majibu.
hapo Akishalitolea majibu nafikiri watu sio sisi tu, nafikiri wapenda soka wote watajua nani ambaye anayekwepesha. Kwa sababu issue kama hii ya makubaliano, maana hii ni makubaliano.
Lakini una imani na Kifaru?
No, sio kwamba sina, mimi sina, sio sina imani tu na Kifaru. Mimi sina imani hata na girlfriend wangu. Yaani huwezi kumwamini binadamu, unamwamini Mwenyezi Mungu tu ndugu yangu. Hasa kwenye masuala ya pesa.
Ya pesa.
Unamwamini Mwenyezi Mungu tu, huwezi kumwamini mtu yoyote. Kwa hiyo sio Kifaru tu. Mimi hata mzazi wangu yeye ningesema siwezi kumwamini. Bro, kuna vitu yani binadamu kumwamini 100% ni ngumu mno.
Ndio.
Ngumu, yani huwezi kumwamini binadamu 100%. Kwa kila mtu
Kocha anashtua kweli, umwamini hata ai basi tayari.
hata girlfriend wako huwezi kumwamini. Kwa hiyo masuala ya yani sio tu masuala ya hela, kitu chochote kile mtu yoyote anaweza akakudanganya. Iwe mkeo, iwe girlfriend wako, iwe rafiki yako, iwe jamaa yako, anaweza kukudanganya kitu chochote kile. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwamini binadamu, hasa kwenye masuala kama haya makubaliano ya uhamisho. Ni kwa sababu hakufanywa uhamisho kwa upande mmoja, ni pande mbili zimehusika. Kwa hiyo ni vizuri sana tena, mimi binafsi ingekuwa kama hivyo Tobias, Yanga alafu na George Job ambaye ni manager wake. Kwa hiyo ningesikia pande zote hizo tatu. Manager Job anasema nini? Kifaru hiyo nimeshamsikia, nimeweka kwenye diary. Nataka kusikia upande wa Yanga anasema vipi na Job anasema nini. Nikisikia hizo pande hizo tatu nitajua kabisa nani hapa ambaye anayetupiga changala macho hapa.
Ndio.
Kuna mmoja hapa atakuwa anatudanganya danganya. Lakini kwenye swala la uhamisho ukisikiliza upande mmoja anaweza akavutia kwake, mwingine anaweza akasema tumepewa milioni 100, kumbe kiuhalisia wamepewa milioni 200, kiuhalisia wamepewa labda milioni 80, labda tu anataka kuhype tu kwamba tumeuza mchezaji kwa hela nzuri, kumbe mlikubaliana hela ndogo, mmepewa milioni 50, mnasema mmeuza milioni 100, au mlikubaliana hela kubwa, mmepewa 50 badala ya kupewa 100. Kwa hiyo Yaani kwenye masuala ya makubaliano mimi ni heri nisikilize pande zote mbili, nani na kila mtu anasema nini. Baada ya hapo siku zote wajua po, sio wote watu wazima wajue.
Ya, ni kweli.
Yaani we po ukiongea na Nasri akiongea, yaani nitapima tu hapa kuna mmoja hapa.
Unakuja tu kupima kwamba wapi ukweli uko wapi, wapi pako wapi.
Yes.
Nasri.
Naam.
Mambo hayo.
Uzuri ni kwamba Jojo mwenyewe yupo na kesho atakuja kwenye kipindi.
Na kesho siwe, na kesho yupo zamu ya Sports Arena.
Ingawa mimi nina zake za ndani kuhusiana na hii taarifa.
Yeah.
Ungetusaidia hizo.
Mimi kuna ambaye nafahamu lakini siwezi kusema pia mpaka Jojo mwenyewe aje azungumze, na pia tusubiri kama ambavyo Bumbuli aliahidi kwamba atafuatilia, maana tumemtafuta Hassan Bumbuli akatuahidi kwamba atalifuatilia jambo hili na atakuwa tayari tu kulizungumza atakapopewa taarifa na wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunaliacha hivyo linaning'inia, tukitarajia kesho kutakuwa na mjadala kuhusiana na hili jambo, lakini pia tukiamini busara itatumika ili kama Mtibwa wanadai wapatiwe haki yao, lakini kama kuna hiyo sintofahamu pia imalizwe, kwa sababu mwisho wa siku Mtibwa ni nyumba ya vipaji.
Yeah, kabisa. Ya, ni kweli kabisa.
Yeah.
Kuna leo na kesho. Inawezekana leo ikawa hivi alafu tena siku nyingine ukaenda pale watu wakaona hawa jamaa kumbe wakishafanikiwa wanatuona si kitu. Nadhani hiyo ni vitu vya msingi sana. Nasri, inabidi hivyo vitazame hivyo.
Lazima nivitazame.
Tena uvitazame kwa umakini.
Kwa umakini sana.
Ah.
Manake dunia duara.
Kuna leo na kesho.
Inazunguka.
Basi sawa, yote kwa yote ni taarifa hiyo ambayo tumeanza nayo. Kifaru amebainisha yale ambayo wamebainisha kwamba bado Yanga hawaja.
Zote wajua po, sio wote watu wazima wajue.
Ya, ni kweli.
Yaani we po ukiongea na Nasri akiongea, yaani nitapima tu hapa kuna mmoja hapa.
Unakuja tu kupima kwamba wapi ukweli uko wapi, wapi pako wapi.
Yes.
Nasri.
Naam.
Mambo hayo.
Uzuri ni kwamba Jojo mwenyewe yupo na kesho atakuja kwenye kipindi.
Na kesho siwe, na kesho yupo zamu ya Sports Arena.
Ingawa mimi nina zake za ndani kuhusiana na hii taarifa.
Yeah.
Ungetusaidia hizo.
Mimi kuna ambaye nafahamu lakini siwezi kusema pia mpaka Jojo mwenyewe aje azungumze, na pia tusubiri kama ambavyo Bumbuli aliahidi kwamba atafuatilia, maana tumemtafuta Hassan Bumbuli akatuahidi kwamba atalifuatilia jambo hili na atakuwa tayari tu kulizungumza atakapopewa taarifa na wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na sisi tunaliacha hivyo linaning'inia, tukitarajia kesho kutakuwa na mjadala kuhusiana na hili jambo, lakini pia tukiamini busara itatumika ili kama Mtibwa wanadai wapatiwe haki yao, lakini kama kuna hiyo sintofahamu pia imalizwe, kwa sababu mwisho wa siku Mtibwa ni nyumba ya vipaji.
Yeah, kabisa. Ya, ni kweli kabisa.
Yeah.
Kuna leo na kesho. Inawezekana leo ikawa hivi alafu tena siku nyingine ukaenda pale watu wakaona hawa jamaa kumbe wakishafanikiwa wanatuona si kitu. Nadhani hiyo ni vitu vya msingi sana. Nasri, inabidi hivyo vitazame hivyo.
Lazima nivitazame.
Tena uvitazame kwa umakini.
Kwa umakini sana.
Ah.
Manake dunia duara.
Kuna leo na kesho.
Inazunguka.
Basi sawa, yote kwa yote ni taarifa hiyo ambayo tumeanza nayo. Kifaru amebainisha yale ambayo wamebainisha kwamba bado Yanga hawaja.